Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إخواني وأحبابي في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن الله مع المتقين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Al-Maula tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwahusia, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu tumche Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala siku zote yu pamoja na wale watu watakaomcha. Katika hutuba yetu ya leo, nataka tuzungumzie umuhimu wa malezi kwa mtazamo wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tunapozungumzia malezi, ndugu zangu katika imani, awali ya yote nataka tufahamu ya kwamba tunazungumzia kitu kizito sana, tunazungumzia kitu chenye umuhimu sana. Leo hii utakapoona katika jamii kuna watu waungwana, wastaarabu, wenye maadili mema, fahamu ya kuwa watu hao wamepita katika malezi yaliyokuwa bora. Lakini kinyume chake, utakapoona katika jamii kuna waharibifu, panya road, watumia madawa ya kulevya, wahaluma jarra, basi elewa wazi, yawezekana kwamba kundi hilo huenda hawakupita katika malezi yaliyokuwa bora. Sasa sisi Waislamu na hususan wazazi ambao tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekujaalieni watoto, sawa sawa huyo mtoto ni mtoto wa kumzaa au ni mtoto ambaye umekabidhiwa tu umlee, ufahamu una jukumu kubwa, na utakapofeli katika jukumu hili la malezi utakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu ambaye anashughulika sana kuandika masala haya ya malezi aliwahi kusema, inna tarbiyata al-abna'i mas'uliyatun kabiratun fi a'naqi al-aba'i wal ummahat, hakika kuwalea watoto, malezi ya watoto, hili ni jukumu kubwa ambalo limening'inizwa katika shingo za akina baba na katika shingo za akina mama.
Na hii ikiwa na maana baba ana nafasi yake na mchango wake katika malezi, kadhalika mama naye ana nafasi yake na mchango wake katika malezi. Kwa hiyo jukumu hili la kuwalea vijana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika shingo zao hawa wazazi. Na ndio ukisoma Qur'an utakutana kule na kauli ya Allah tabaraka wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Allah anasema, enyi ambao mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, lakini pia ziokoeni nafsi za ahali zenu, familia zenu, na adhabu hii kali ya moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe, waquduha an-nasu wal hijara. Lakini pia kuna hadithi sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji na kila mmoja katika nyinyi siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa juu ya kile ambacho alichokichunga. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekukabidhi watoto, hadhihi mas'uliyatun kabira, fahamu kwamba haya ni majukumu mazito sana. Utakwenda kuulizwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vijana wako hawa uliwalea katika misingi ya aina gani? Ndugu zangu katika imani, ikiwa tunakubaliana ya kwamba malezi ni jukumu zito ambalo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikabidhi kwa wazazi walisimamie, swali la msingi ambalo wewe na mimi inatakiwa tujiulize ni vitu gani vya msingi ambavyo tunavyotakiwa tushughulike navyo katika hayo malezi. Inawezekana una mtoto toka yupo darasa la kwanza au toka yupo nursery school mpaka anafika chuo kikuu, anaishi katika nyumba yako, anakula chakula chako, lakini ukawa umefeli katika malezi. Kile ulichompa katika malezi sicho ambacho alichokitaka Allah na sicho ambacho alichotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama mzazi inatakiwa ufahamu ni vitu gani vya msingi ambavyo unavyotakiwa ushughulike navyo katika malezi ya huyo kijana uliokuwa naye. Wanawachuoni wa ilmu ya malezi wamezungumza mengi sana, lakini wanasema jambo la kwanza ambalo inatakiwa tuanze nalo katika malezi ya hawa watoto ni kuhakikisha tunapandikiza itikadi sahihi katika vifua vyao, katika nyoyo zao. Wamjue Allah subhanahu wa ta'ala nafasi yake ni ipi, wajue mambo gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji, wajue pia mambo gani Allah subhanahu wa ta'ala ameyakemea tuache. Mzazi yeyote aliyekuwa na jukumu la kulea, kama hakuanza kupandikiza itikadi sahihi katika nyoyo za vijana wake, mzazi huyo amefeli katika malezi. Na ukisoma Qur'an kuna visa vingi vya waja wema waliotangulia ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kwamba hata hao waliopita kabla yetu walishughulika kwanza na aqida, aqidatun islamiyatun sahiha, walishughulika kupandikiza itikadi ya Kiislamu sahihi katika nyoyo za watoto wao. Wala usiende mbali, Muangalie mzee Luqman al-Hakim, huyu hakuwa mtume, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mara kadhaa ndani ya Qur'an. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Kumbukeni mzee Luqman aliposema kumwambia mtoto wake, na hali ya kuwa akimpa nasaha, akimpa mawaidha. Mzee huyu amekaa na mtoto, anapandikiza itikadi sahihi katika moyo wa mtoto wake, tofauti ya wewe na mimi hivi leo. Jambo la kwanza utakalomfundisha mtoto wako ni namna ya kuweza kutumia remote kubadilisha channel za television fulani. Lakini Waislamu unataka uanze na hili kwanza, uhakikishe unapandikiza itikadi sahihi katika nyoyo za hao vijana aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee Luqman anamwambia mwanawe, ewe mtoto wangu kipenzi, la tushrik billah, na kuhusia usimshirikishe Allah tabaraka wa taala, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu ushirikina huu ni dhambi iliyokuwa kubwa. Alifahamu mzee Luqmani kama mtoto wake huyu atafanikiwa kujiweka mbali na shirki, basi amefaulu, amefaulu fi dunya wal akhirah. Na wanasema wanachuoni wa ilmu ya tauhid, ashirku an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Shirki ni ile hali ya kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyekuwa mmoja, wewe ukamfanya huyu Allah awe na washirika wengine wengine, na hali ya kuwa Allah ndiye aliyekuumba wewe. Mzee Luqman alimkataza mtoto wake asimshirikishe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akiamini ya kwamba mwanawe kama atajiweka mbali na ushirikina atafanikiwa kupata malezi yaliyokuwa bora, lakini pia atafanikiwa kupata pepo siku ya Kiyama, na humo ndani ya pepo atakwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale ambao wanaoishi maisha ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hao Mwenyezi Mungu ameshawakatia maelezo, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Fahamuni ya kuwa yeyote yule mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo amemharamishia kuingia peponi na makazi yake ya milele yatakuwa katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billahi ta'ala. Kwa hiyo tuanze na hili Waislamu katika malezi, kupandikiza itikadi sahihi katika vifua au nyoyo za hawa watoto ambao tumepewa jukumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kuwalea. Lakini nukta ya pili, baada ya kuwa ushaanza na hili, inatakiwa watoto hawa wapewe mazoezi, wazoeshwe katika masala ya ibada. Mtoto wako akiambiwa swala afahamu swala ni kitu gani, hata kama umri wake hauruhusu, kwa maana ya kwamba hata kama akiacha kuswali hana dhambi, lakini ipatikane ile tawid, azoeshe mtoto. Na hapa ndipo unapokutana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 'ashrin, waamrisheni watoto wenu waanze kutekeleza ibada ya swala, na hali ya kuwa hao watoto wana umri wa miaka 7. Anzia pale, mlee mtoto kuanzia pale aanze kuswali.
Tayari itikadi yake ipo katika moyo wangu, anatakiwa kuabudiwa. Na miongoni mwa ibada ambazo anazotakiwa kuabudiwa Allah ni hii ibada ya swala. Akiwa na miaka 7 azoeshe mtoto kuswali. Lakini hadithi mbele inasema wapigeni hao watoto pale watakapoacha kutekeleza ibada ya swala ikiwa wamefikisha rika la miaka 10. Lakini hili la kuwazoesha watoto kufanya ibada iwe ya swala na ibada zingine linaweza likawa lina athari nzuri kwa yule unayemlea, ikiwa wewe mwenyewe mwenye kutoa maelekezo hayo unalitekeleza kivitendo. Itakuwa ni jambo la kusikitisha kuonekana mzazi unampiga bakora mtoto wako kwa vile kaacha kuswali, na hali ya kuwa mwenyewe swala zako ni swala za kuungaunga. Kuna baadhi ya Waislamu mpaka hivi tunavyozungumza swala zao ni swala za kuungaunga. Ni Waislamu, ataswali pale atakapojaliwa akiwa na nafasi. Ukimuona msikitini Ijumaa haonekani tena huyo. Sasa ikiwa wewe mwenyewe huswali, nguvu ya kusimama na kumwambia mwanangu tekeleza ibada ya swala utaitoa wapi? Kwa hiyo anza kuswali wewe mzazi, halafu baada ya hapo ndio upate nguvu ya kusimama kumwambia mtoto wangu twende tukaswali. Wa ila utakuwa unaingia katika zile kauli mbili za Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi ambao mlioamini, imekuwaje? Lima taquluna ma la taf'alun, imekuwaje mnayasema yale msiyoyafanya? Mnatoa maelekezo kwa watoto wenu waswali, nyinyi wenyewe ni tayari kuswala. Kabura maqtan inda Allah, ni kosa kubwa, dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, kule kusema yale msiyoyafanya. Kwa hiyo ili maelezo yako yaweze kuwa na nafasi nzuri kwa mtoto wako huyo unayemlea, kwamba mwanangu tekeleza ibada, basi mtoto yule kwanza aanze kukuona wewe kama mzazi unaswali. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika aya nyingine, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Inakuwaje mnawaamrisha watu wafanye mema na nafsi zenu mnazisahau, na hali ya kuwa kila siku mnakisoma kitabu? Afala ta'qilun. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, hivi hamna akili? Ujasiri huo wewe unautoa wapi? Na ukiona mzazi amefeli katika malezi, mtoto wake hafanyi ibada, usianze kwanza kumlaumu mtoto. Angalia mzazi mwenyewe yukoje, ima awe baba au mama. Je, huyu mzazi huyu aliyepewa jukumu na Allah subhanahu wa ta'ala la kumsimamia huyu mtoto katika malezi, yeye mwenyewe anafanya ibada hafanyi? Kwa hiyo tuwazoeshe hawa watoto katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kukithirisha sana kuwaombea dua, al-iktharu min ad-du'a lahum bil hidayah, tukithirishe kuwaombea hawa watoto na walea hao, kithirisha sana kuwaombea wapate uongofu. Si busara na wala si sawasawa kwa mzazi eti kwa vile umekerwa na mtoto wako amekosea kitu fulani. Fahamu huyu mtoto ni mwanadamu kwanza, na watu wa ilmu Tauhid wanasema wanadamu wote wana mapungufu tena makubwa tu, alkamalu lillah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu unabaki kwa Allah. Kuna baadhi ya wazazi, mtoto akikosea kidogo anadiriki kumtolea maneno ya laana, anamlaani mtoto aliyemzaa mwenyewe, labda kavunja glasi. Hivi mzazi wewe unafahamu neno laana uzito wake? Na kama unafahamu uzito wake, unapataje nguvu za kumlaani mtoto wako? Mtoto kakosea, tumia busara za kumuelekeza. Wakati mwingine kwenye kosa hilo ndio ndani yake kuna mafunzo. Kaa naye chini, muelekeze vizuri, ataelewa. Kwa hiyo tuwaombee dua Allah subhanahu wa ta'ala awape hidayah hawa vijana. Na dua hii kama ingekuwa inafanywa mara kwa mara, jamii ya Kiislamu wasingepatikana vibaka, watumiaji madawa ya kulevya, panya road. Dua ina nafasi kubwa sana kwa mzazi pale anapoitoa kumwombea mtoto wake. Nabii Ibrahim alayhi salam, Qur'ani imenukuu maelezo yake, aliomba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, Rabbi habli min as-salihin, ewe Allah nijalie mimi katika waja, katika watoto waliokuwa wema. Lakini pia aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala nijalie mimi niwe katika wale wenye kusimamisha swala na hiki kizazi changu. Allah Subhanahu wa Ta'ala nakuomba ukijalie kifanye hivyo hivyo. Ewe Allah nakuomba pokea dua hii. Mzazi ambaye hana nafasi ya kumfanyia maombi mtoto wake, mzazi huyu aelewe ya kuwa amefeli katika jukumu zima la malezi. Na utakapofeli, elewa kwamba ipo siku utakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja siku ya Kiyama ataenda kuulizwa kile ambacho alichokichunga. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil mamat. Ndugu zangu katika imani, katika jumla ya mambo ambayo tunayohitajika kama wazazi kuwa nayo katika kuwalea hawa watoto ni kufanya utafiti wa kina, kujua kwamba huyo mtoto wako man yusahibuhu, anasuhubiana na nani, anaambatana na nani, rafiki yake ni nani. Kwa sababu inawezekana huku ndani ya nyumba huku ukawa unalea vizuri, lakini kuna kitu kinaitwa albia, mazingira yale atakayokutana nayo mtoto kule nje, baada ya kuwa ameiacha nyumba, yupo nje sasa. Kule kuna marafiki na kuna wengine waovu. Kwa hiyo wewe kama mzazi ni vyema ukajua huyu kijana ninayemlea, man yusahibu, anasuhubiana na nani? Na hili limezungumzwa na Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Siku zote mtu yupo katika tabia na tamaduni za rafiki yake. Almar'u ala dini khalilihi, siku zote mtu yupo katika tabia na tamaduni za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi na aangalie mmoja wenu ni nani anastahiki kumfanya kuwa ni rafiki. Kwa hiyo hili pia ni jukumu la mzazi kuchunguza marafiki wa mtoto wako, ni yupi mwema na yupi mbaya. Wale wema aendelee nao, wale wabaya awaweke pembeni. Lakini nukta ya mwisho ambayo pia ina umuhimu wake mkubwa sana katika malezi, baadhi ya wazazi na hususan akina baba wanaamini ule ukali ndio unasaidia katika malezi, kiasi ambacho baba kaenda kazini, huku nyuma watoto wana amani na salama kabisa, lakini huyu mzee akisharudi nyumbani, watoto wale wanaiona ile nyumba sawa na gereza, amani inatoweka. Ndugu zangu, ukali katika malezi sisemi hautakiwi, lakini ufanye kwa muda maalum. Tengeneza mazingira ya urafiki kati yako na huyo unayemlea, kwa sababu mtoto huyu ikiwa anakuogopa sana, maana yake ile hofu itampelekea hata kukusikiliza iwe ni shida kwa upande wake. Anakusikiliza huku anaogopa, yale unayomwambia hayaingii sawa sawa. Chukueni mfano wa Uislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na masahaba wake. Hawa masahaba wamelelewa na Mtume. Laiti Mtume angekuwa kila dakika ni mkali. Qur'ani inasema fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kwa sababu ya rahma zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Muhammad, linta lahum, umekuwa ni laini kwa hawa masahaba wako, mpole. Kila sahaba anatamani kila wakati awe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walau kunta faddan, leo Muhammad wewe kama ungekuwa ni mkali, ghalidha alqalbi, mwenye ngumu, lanfaddu min hawlik, wangelikukimbia hao waliokuwa pembezoni mwako. Hakuna sahaba angethubutu kumsogelea Mtume kwa sababu ya ukali. Tupunguze ukali Uislamu katika malezi, na ukae naye chini akueleze yale yaliyofika. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haya yote ambayo nimeyazungumza yaweze kuingia katika vifua vyetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu za kuweza kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق والإيمان والدين، وانصر جيوش المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Hii ni Mtoro TV.